Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo basi tunaadhimisha kumbukumbu kwa ajili ya malaika walinzi, malaika wanaotembea nasi wakitulinda kila wakati. Uwepo wa malaika huyu ni alama kubwa sana ya upendo inayodhihirisha kwamba kweli Mungu anatupenda sana sisi wanadamu. Katuwekea malaika anayeangalia kila hatua tunayofanya. Hili linapaswa litufurahishe na tumshukuru Mungu kwa ajili ya hili. Lakini cha ajabu ni kwamba hili limewakasirisha wengi. Wengi tumeona kana kwamba uwepo wa huyu malaika kama ati Mungu anazidisha kutufuatilia, hatupatii uhuru. Hivyo basi wengi wetu tumemfukuza, na huyu malaika akishakaa pembeni, huo ndio mwanzo wa maanguko wa maisha ya mwanadamu, kwani yeye hubakia bila ulinzi na shetani humkamata kirahisi kabisa. Huyu ndiye malaika mlinzi ambaye Mungu amemweka kwetu aendelee kutulinda na kutuongoza vizuri katika matashi, mawazo na kuchagua yaliyo mema. Wengi tumemkataa na kuamua kumchagua mwovu. Masomo yetu leo tena yanatukaribisha vyema kwenye kuona ukuu wa huyo malaika. Mzaburi katika wimbo wa katikati anatueleza jinsi Mungu alivyomweka huyu malaika akielewa kila tunachofanya na jinsi Mungu alivyopenda njia yetu hata moja isishindwe kutuongoza kwake. Mungu ameweka malaika, anataka kila njia tunayoichagua basi iweze kutuelekeza kwake. Somo la kwanza linatuonyesha jinsi Mungu alivyowapatia malaika wa namna hii wana wa Israeli walipokuwa kule jangwani, ili awawezeshe kupita ndani ya lile jangwa kubwa. Lile jangwa lilikuwa ni jangwa baya sana, lilijaa nyoka wa sumu, makabila yenye hasira na ukame mwingi sana. Hivyo walihitaji kuongozwa na Mungu ili waweze kuwakwepa maadui, na kweli malaika walinzi walifanya kazi hii vyema. Wale waliposhirikiana na huyu malaika kweli walifaulu, walipata chakula, hawakushambuliwa na makabila ya makali kule jangwani, wala nyoka hawakuwadhuru, kwa sababu walipoamua tu kushirikiana na huyu malaika. Lakini walipoonyesha ukaidi, walijikuta wakikumbana na nyoka tena wenye sumu, makabila yenye hasira na ukame wa hali ya juu na kiu kali. Yesu katika somo la Injili leo anatuambia kwamba bado tunaye malaika wa namna hii kwa kila mmoja. Hivyo tumtegemee huyu malaika, tumwalike atuepushe na nyoka wa sumu wa hapa duniani. Sisi tuko jangwani, jangwa letu ni dunia. Tunakutana na nyoka wa sumu, maisha magumu, tunakutana na mambo mengi yanayotupiga na kutufanya tukate tamaa. Tumuombe huyu malaika basi atuoneshe tukanyage wapi, atuepushe na ajali mbalimbali. Bila huyu malaika tutadumbukia kwenye mitego mingi sana ya shetani ya kiulimwengu. Wengi tumedumbukia kwenye mitego ya uasherati, hasira, ulevi na tamaa kwa sababu ya kumtupa pembeni huyu malaika na kubakia bila ulinzi. Hii ni hatari sana, kubakia bila malaika mlinzi. Tusikubali kubakia bila huyu malaika, kwani kwa hakika tutapeperushwa kirahisi na muovu shetani. Kingine tutambue kama Injili inavyotueleza kwa kila siku, kwa siku ya leo kwamba tusimuonee yeyote aliye mdogo kwa sababu ya uwepo wa malaika wanaowalinda watu kama hawa. Malaika zao siku zote wapo wakiutazama uso wa Mungu. Waweza kutumia nguvu nyingi kutaka kudhulumu aliye mdogo, lakini bado ukashindwa kwa sababu malaika wake yupo. Yeye akianguka magotini kwa Bwana na kupata ulinzi wa huyu malaika, hakika hutaweza kumshinda. Na zaidi tutapata laana. Tusiwaonee wadogo ili tusije tukapata laana na kuadhibiwa na huyu malaika wa Mungu. Pia tushirikiane naye kama Mwenyezi Mungu anavyowaeleza wana wa Israeli leo. Wengi tunakosa ushirika naye na ndio maana tunaanguka kirahisi katika mitego ya shetani. Na pale tunapotenda dhambi huwa tunamkufuru, kwani yeye yupo na dhambi zetu zinasababisha ukuta kati yetu na yeye. Tunajitenga naye. Tukimbie dhambi ndugu zangu, ili malaika wetu aweze kuwa karibu nasi.
Kimbie dhambi, tumrudie Mungu, tukae karibu na Mungu, na huyo malaika awe pia karibu yetu sisi, ili atuelekeze twende hivi, waza vizuri, dhamiri yako ikikuonya acha dhambi hizi, kaungame, fanya hivi, tii. Malaika wa Mungu anaongea nawe. Nakutakia siku njema, Mungu akubariki na kukulinda. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.